Sasa hivi hata kichwa kimoja hamna yani, na imekaa saizi nzuri kweli yani. Sijui nitabahatika kupata kichwa hapa. Ngoja nivute subira tu. Hey, kijana, njoo mara moja. Yeah. Karibu sana kijana.
Una?
Utajua mengi, karibu. Wanasema Waswahili, kubali wito, kataa maneno. Yeah. Kwa majina yangu naitwa George Joseph. Ni CEO wa kampuni ya CRDB Bank na tunashughulika na masuala ya kuwainua vijana. Mimi nimepewa tawi la kijiji hichi kwa ajili ya kuja kuwanyanyua vijana. Unaona hata kwenye karatasi langu vijana 50 kuwainua. Mfadhili wetu ametoka Canada na ametoa kiasi cha shilingi bilioni 80 kwa ajili ya kuinua vijana. Kwa hiyo mimi nimepata fursa, ningeweza kujichimbia mwenyewe ni zile, lakini nimeamua niwainue vijana kama nyinyi. Umeona?
Hey.
Napitia tabu lakini kajitokeza. Picha yake hii hapa. Umeiona? Hii ndio picha yake, huyu ndio mdhamini wetu. Kikubwa
Oya, ngoja kwanza kuna dili hapo mwanangu nafuatilia mara moja na kucheki. Kuna mshe fulani hivi nimekutana naye hapa chapu na kucheki sasa hivi.
Kama nilivyokuelezea ni jambo la kweli. Kuna vijana karibia 80, umeona majina yao wote hawa wamefanikiwa kupata mkopo wao, umeona. Na hili pia ni jengo letu hapa. Tumekuja kukodi, tupo muda mrefu sana sasa.
Kwa hiyo ofisi yenu ndio hii iliyokuwepo hapa.
Ndio ofisi yetu hii. Sasa cha kufanya mkuu, inabidi nikutolee fomu. Fomu zipo humu ndani. Fomu kawaida mtu mmoja mmoja unatoa 30,000, naenda kukuletea fomu unajaza hapa hapa. Tunakusaidia, maana yake ni masuala ya kimtandao. Naenda kukujazia ndani hapa hapa.
Kwa hiyo mkopo huo ambao unaweza kuchukua kwa riba ya muda gani au upoje upoje?
Mzungu wetu ana mbambamba. Ngoja. Brad, you have self, umeona? Ni muda mrefu ana mbambamba, ana njaa. Huyu ni amekaribia umri umeenda na ana hela nyingi, kama ameamua kujitolea mzee. Hela zipo. Unajua wazungu hawa kijana wangu.
Kwa hiyo mimi kama nataka hapo sasa hizi kama 500,000 4 naweza nikapata chapo.
Haina shida, wewe nipe tu hapo nikaingize masuala ya kimtandao, wanidraw wanitumie. Si namba yako inapokea?
Naona pokea.
Poa, nipatie tu hiyo hela chapu niingie, uje unipe namba yako, tusevu moja kwa moja iende Marekani kwa yule bibi, chapu atuingizie hela.
Ah.
Usio na tabu.
Kwa hiyo hii kufuatilia unafanyaje fanyaje hapo?
Kufuatilia upo na mimi mtaalamu, ndio maana ameniweka mimi wakala kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi. Tunaenda kuchukua nili business card hapo, tunakuja kuingiza kwenye simu yako, unapokea hela chapu tu bila shida. Niko chapu chapu, mambo yasiwe mengi sasa hivi ukarumbue.
Ni shilingi ngapi?
30,000 tu kijana wangu, 30,000 hamna tabu.
30,000.
Naingia ndani hapo narudi.
Sasa yenyewe sijui ipo hapa.
Jipige pige kijana, ninakusaidia. Si unaona na wenzako hawa hapa. Hili lifomu nilimtengenezea huyu. Kwa hiyo usiwaze kijana wangu kwa kabisa. Haina tabu, haina tabu, nitazihesabu tu. Si una hakika zipo kamili kamili?
Sawa, hizi zipo kamili mwana.
Narudi sasa hivi mkuu wangu, narudi sasa hivi, sasa hivi sawa?
Poa nakusubiria hapa si mwanangu.
Nisubiri hapa hapa.
Mkuu nilikuwa namuulizia yule jamaa yule nani hapa anaandikisha mikopo. Maana aliniambia aje kunichukulia karatasi humu ndani, aje kunichukulia karatasi kuja kusaini pale.
Mshikaji gani wewe?
Mshikaji fulani hivi kavaa vaa fresh nini hivi na kisuti. Mimi kwa kweli jina lake sijamfahamu, mweupe mweupe hivi. Kaja hapa ndani hivi ananiambia nakuja hapa hivi ofisini hapa kuja Kuja ku nani? Kuja kuchukua karatasi kuniletea hapo.
Yaani maana yake ofisi yake ni
Eh, yani kaingia humo ofisini, nilikuwa naye hapa hivi. Kaingia humo ofisini kuchukua karatasi.
Ah, humu mimi naishi mimi na braza yangu, lakini braza kwa sasa yupo huko anafanya mishe zake zingine, lakini braza yangu hatoi mikopo.
Bazako?
Hatoi mikopo, alafu pia sio mweupe ni
Na huyu mlompa nani mlomkodisha humo ofisi kama ofisi kuandika. Sababu kusema kama ofisi yupo hapa kama ofisi.
Humu hamna ofisi braza, zaidi ya vyumba tu. Au umemkuta wapi?
Alikuwa hapa hivi pembeni hapa.
Hapa. Nashinda sasa nikwambieje. Sema nini? Wewe utakuwa umetapeliwa labda.
Kutapeliwa nini?
Si mshikaji sikakwambia kwamba anatoa mikopo?
Atoa mikopo na nimempa hela shilingi 30,000 na kaniingia hapa naje kuchukua karatasi kuja kusaini pale ambapo mimi hela nitumie.
Kaingia humu ndani.
Eh, mimi sikaniacha hapa, kaniacha kwa nyuma hapa, kakata hivi hapa hivi kaja humu ndani.
Umemwona kafungua mlango?
Ah, kwa huku mimi sijakuwa, mimi niko kwa huko nyuma huko.
Kiukweli bro inatia huruma, lakini acha tu nikwambie wewe umetapeliwa. Kwa sababu humu kuna vyumba, tena vyumba vyenyewe viwili, tunaishi mimi na braza tu. Kwa hiyo sidhani kama kuna ofisi ya mtu hapa, hatujamkodisha mtu. Sogea nifunge mlango.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini braza, wewe umepigwa kwa makini mjini hapa. Sema nini? Pole familia.
Bongo.